Doki, mambo vipi?
Pa.
Shwari? Mimi najua wewe ni mshabiki wa mpira wa miguu, unafuatilia kama sio mshabiki sana, na timu yako ni Yanga. Kweli au si kweli?
Oh yes.
Nataka wewe kama Doki mshabiki wa Yanga, uizungumzie Yanga kidogo. Unaishauri nini Yanga kwa mwenendo wanavyoenda shirikisho na maneno ya mashabiki hawamtaki Zahera? Hebu tuchukue sehemu yako wewe ndogo tu kwa ushauri wako, una mtazamo gani?
Mimi na mtazamo tofauti sana. Naweza nikazungumza hata wana Yanga wengine wakakasirika au wakaniona kama sijui vipi vipi, lakini this is the reality. Iko hivi kwamba Zahera hadi Zahera aachwe kama Zahera, hatopatikana kama Zahera. Sijui umeelewa, kwa sababu it's very hard kumuona. Kwanza si mzalendo wa hii nchi, yeye ni wa kutoka Kongo, lakini akaonyesha uzalendo wa kuipenda Tanzania, kukaa na Yanga katika kipindi kigumu. Wenyewe wazalendo wa hii nchi, wana Yanga wenyewe viongozi wakasambaratika, wakaiacha Yanga. Yanga ikabaki mikononi mwa watu wachache ikiwemo Zahera. Si Mtanzania. Anazidi kuonyesha uzalendo wa jirani, wa ujirani mwema, anatoa pesa yake anasaidia timu. Lakini leo katika uongozi umepatikana tena uongozi mzuri huko. Saa hii Zahera anaonekana kama vile tambala deki kutokana na timu haifanyi vizuri. Mimi sitaki kumlaumu Zahera, mimi nalaumu wachezaji. Kwa sababu sometimes teacher anatoa mafundisho yake pale, si ndio? Lakini kama ukienda pale umepata wenge ulifanyii kazi, utamtaka Zahera aende akapige pale boot, akashoot? Hakuna. Ni kwamba sasa hapa lawama zaidi kwa wachezaji. Wachezaji wanaishi katika maisha ya uchezaji. Unajua mchezaji anatakiwa kwanza akule vizuri. Mchezaji alale vizuri. Mchezaji apunguze mambo ya sex. Mchezaji asiwe too much is alcohol and what what what. So those ones wanaishi vile. Kwa sababu tuangalie so na mkalaumu kocha. Kocha hata tukiletewa kocha kutoka si Barcelona au tuletewe si kutoka Manchester, lakini kama wachezaji hawako sahihi katika viwango vile, hawaishi katika kutokana na mfumo wa mchezaji anatakiwa, always tutakuwa tuna fail. Kwa hiyo mimi nasema watakuja kukumbuka laana ya Zahera ya huyu Mkongo itakuja kutupata. I swear nakwambia. Leo tunamwona, yani sisi Yanga sisi wabakuli wa kuchanga changa, Yanga sisi kweli leo tunamwona Zahera kweli hana maana. Are you serious guys? Lakini haki ya Mungu ataondoka Zahera. Lakini hata aletwe kocha gani, viwango vya wachezaji wetu tu wa kweli tu, they are not good. It's not those ile Yanga ambayo nilikuwa naijua kitambo. Mimi nilikuwa nadiriki mpaka nasafiri na gari yangu, napakiza mashabiki, tunaenda mkoa tu mkoa kusupport Yanga. Lakini sasa hii na post kwenye page yangu, nahamasisha, at the end of the day tunaangukia pua. Mimi nimetunga song yangu ya Yanga kali sana. Ili songi kila nikitaka kuliachia nasubiri Yanga washinde hawashindi. Maana kila nikitaka kuachia, man, so hata sisi tunakuwa disappointed, lakini huu sio wakati wa lawama. Huu sio wakati wa kumchukia mtu. Ni wakati wa kuangalia makosa yetu baren na kujipanga upya. Nini tumekosa? Nini tuongeze? Tupite njia gani? Tufanyeje? Kipindi cha nyumba ikiwaka moto ndio kushikana mikono. Lakini kibongo bongo mambo yakiwa mazuri ndio wanashikana mikono. Unanipata I think eh? So hapo mimi naona hapana, hapana. Kumlaumu Zahera hapana. Hapana. Hata kama pesa ipo hii hapa, viwango iko kila kitu nakabidhiwa. Auishi kutokana na protocol ambayo mwanasoka anatakiwa aishi. Unafikiri lazima pale utaonyesha matumbo jo? Huwezi kutupatia kitu ambacho sisi tunataka. Uta bring matumbo kwa sababu swala moja kubwa kwa mchezaji ambaye hii inaangusha watu, sex. Ukifanya ngono zembe, mapombe too much. Wewe at the same time unakunywa. Unakesha club, upati muda wa kusleep vizuri. Na ukienda club, ukitoka club ukienda kwa hotel au kwa house, kule umeshachukua mrupo jo. Unaenda kusleep na manzi. Una muda wa kupumzika, una muda wa nini? Utachezaje mpira vizuri bwana? Si hatuwajui maisha yao wachezaji wanaishi, kwa sababu ingekuwa wanaishi katika viwango na maelekezo ya teacher, lazima wange perform well, si ndio? Sasa Hizo ni lawama lawama tu, ni maneno ya mkosaji. Tumekosa ndio maana tunalaumiana. Lakini tujiangalie.
Kwa hiyo wewe neno lako la mwisho, Zahera abaki, Zahera aondoke.
About myself, Zahera abaki tena with a big yes. Big yes. Zahera abaki. Ila tuwachunguze hawa watoto wetu hawa wanaishije. That's all. Tukishapata jibu ndio tutajua kama Zahera ni mbaya au si mzuri.
Okay.
Yes. Wanaishije? Wakishatoka pale kwa stadium. So utapata jibu. And I'm so sorry kwa hii wachezaji maka wanaweza kusema oh, Doki nini ana talk nini. No, no, no. Tunaongea kwa sababu ya faida ya chama letu Yanga na faida yao pia. Lazima wajipange, lazima sasa maisha yabadilike. Usiishi kama mwanamchia wa kawaida kawaida tu. Ishi is like mwanasoka halisi. Vigezo na masharti vizingatiwe vya wanasoka. That's all.
Bana, nashukuru kwa muda wako. Asante sana.